Na mtazamaji, karibu kwenye taarifa za spoti hivi sasa. Na kocha Curtis Olago amekitaja kikosi cha timu ya taifa ya raga ya wachezaji walio na umri wa miaka 20 kitakachoshiriki katika mashindano ya kuwania taji la dunia kwa chipukizi yatakayofanyika jijini Nairobi kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 30 mwezi huu uwanjani Nyayo. Olago aliwataja jumla ya wachezaji 28 kwenye timu hiyo ambayo itamenyana na Hong Kong, China, Samoa na Uhispania katika kundi B. Kikosi hicho kinajumuisha nahodha Laban Kipsang ambaye anaichezea timu ya Kenya Harlequins. Wengine waliojumuishwa timuni ni Stanislas Shikoli wa Strathmore Leos, Raymond Chacha, Victor Odhiambo, Dennis Kisingu, Brian Mwendwa na Rafael Wanga miongoni mwa wachezaji wengine. Ni mara ya pili kwa Kenya kuwa mwenyeji wa mashindano hayo ya wachezaji wenye umri wa miaka 20 baada ya kufanya hivyo mwaka 2009 wakati timu hiyo ya Kenya almaarufu Chipu walipomaliza katika nafasi ya 4.
During battles, we just hadn't prepared enough. We did not prepare well enough because we've come in back in and changed the shape of how we want to attack and how we want to defend. We did not defend very well during battles. Yeah, we could attack, but we could not defend very well. But now we change the shape and we hope that it will work. There's changes in the squad, I mean, they're just to boost us because our physicality was wanting during the last game against Zimbabwe. Once we took on Namibia, and then we had to crumble physically. So just looking at adding that to our game a bit. So, I mean, the changes are coming in handy.